Ni mazoezi ya kumiliki mpira yanayofanywa na timu ya Lulu Academy ya Magomeni ya jijini Dar es Salaam mbele ya mwenyekiti wa timu ya wanawake FC Twente ya Uholanzi ambaye amehudhuria mazoezi hayo ili kujionea hali halisi ya soka la wanawake wa Tanzania pamoja na kukabidhi vifaa. Mwenyekiti wa FC Twente Hans anasema amevutiwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji hawa na yupo tayari kuwasaidia, kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa soka la wanawake nchini Amina Karuma.
And we started that idea to work together. And so first is to bring some stuff here, and now we're looking after is a further cooperation, but that needs to be worked out. So we're working on that. And I think there are opportunities to bring a team from Tanzania, the Tanzanian team, to Holland, to let them feel how it works in Holland, how our women work and play and do their education. Can be very helpful for the Tanzanian girls to see the same. It's not only on sports, but also on the social part of it. We discussed that a lot with Amina, and I think that's also important to know each other from the cultures from Tanzania, totally different from the European culture. And that can be helpful, although this is it's a little piece, but it can be very helpful in the cooperation between the people in the world. It's very difficult for me to judge because we have a coach, a technical coach, he knows everything about the techniques. In our team, I have a lot of comments about the team, and I tell how they should do it, and they say, thank you very much. But we know how it works, and they don't listen to me because the technical man is for the technical, I'm for the organization. Yes, I'm impressed because of the conditions under which they have to play here, and I think there are a lot of opportunities for them in the near future. So we have to work it out. But the most important thing is that you have fun in sport. Sport is very important for your own development. It's not only for making money or whatever material goals, but also the immaterial goal that you can develop yourself doing sport in a team.
Uhusiano na FC Twente ni katika lengo langu lile mimi nilijiwekea kwenye malengo yangu kama kiongozi wa chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania kuhakikisha kwamba mpira wa wanawake unaendelea. Kwa hiyo kwa mtazamo huo huo kutaka kuhakikisha mpira wa wanawake unaendelea, ndio nikaona tafuta mahali huku na kule huku na kule. Mimi naamini kwamba wenzetu wameendelea. Wenzetu wameendelea zaidi kuliko sisi, kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao. Ndio sababu iliyonisukuma kwenda kutafuta ushirikiano na hao watu wa FC Twente Women Team. Na bahati nzuri nilipokuwa nimekwenda kwenye Euro ya wanawake, nikakutana na huyu kiongozi wa FC, mwenyekiti wa FC Twente. Tukazungumza, tukaelewana na tukashare, tukatengeneza plani zetu, na plani zetu zikawa zinawiana mawazo yetu, kwa sababu sisi tunaamini sio tu kwamba wasichana wacheze, lakini pia kuempower them. So tulipoongea tukaona kwamba hilo linawezekana na wao wako tayari. Kwa hiyo leo wamekuja, leo wameanza kwa jezi kutuletea nguo, vifaa. Wametuletea jezi hizo kama ulivyoona, lakini tuna uhakika mambo yataendelea kuwa mazuri. Kwetu sisi ni zuri kwa sababu kwanza watoto wetu, wasichana wetu watajifunza, wataona wenzao wa FC Twente wanavyocheza, watajifunza hilo. Lakini pili, hawa ni wageni, mjua, ni wageni hawa, wanakuja, wanatoka nje. Kwa hiyo serikali yetu itapata fedha za kigeni. Maanake ni utalii, maanake wakija hapa mimi sitataka tu waishie kwenye viwanja vya mpira, lakini nitawashawishi waende waangalie, kuna mbuga za wanyama, kuna vivutio vingi, kwa hiyo ni pesa pia hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Tumepata elimu, tumeelimika kwenye women soccer, lakini pia tumeingizia serikali kipato. Kwa sababu nadhani umeona mwenyewe leo hapa tuko na mwenyekiti wangu Bwana Hans, kazungumza mengi na tulianza, sio hatukuanza leo, tulianza muda mrefu kuzungumza plani zetu. Kwa hiyo leo zimefika hapa, ni achievement kwangu na kwao pia na kwa Tanzania nzima, it's an achievement. Kwa hiyo mimi na hakika mambo yatakuwa mazuri tu, na exchange program ni kitu ambacho Ni kizuri sana kwa sababu wasichana wangu pia watakwenda watalearn, wataona mambo yakoje, wataona viwanja. Unaona leo hapa tulikuwa hapa, kiwanja unakiona wenyewe, lakini kule katuambia mwenzetu kwamba viwanja vikoje. Kwa hiyo na wasichana wangu wataona. Kina mama wenzangu, tuwaruhusu watoto wetu wacheze, waingie kwenye michezo, hususan football. Mimi ninaisemea football kwa sababu ndio kiongozi wa football. Waingie kwenye michezo, waachie watoto wakafanye michezo, waicheze football. Kwa sababu mpira sio tu ni kujifurahisha, lakini ndio ajira tumesema, ndio afya. Na leo unaona mambo mengine hayo yanajitokeza. Kwa hiyo watu wanajifunza, watu wanapata maarifa. Lakini michezo pia inawafanya watu, ina empower, inawaelimisha wanawake. Kuna mambo mengi sasa hivi kwa wanawake, mara sijui violence against sijui wanawake wana sio onewa niseme, lakini wananyanyaswa. Kuna sijui ile nini kukeketa, ukeketaji. Kwa hiyo vyote hivyo watalearn tukiwa nao hapa. Tukikusanya sio tu wanacheza football sisi, lakini pia wanajifunza.
Kocha wa timu ya Lulu Academy Herman Magubila na nahodha wake Sofia Azizi wanasema watatumia vifaa hivyo kama ilivyokusudiwa ili kufikia malengo yao ya kucheza soka la kimataifa.
Kwa jina naitwa Herman Aigen Magubila, ni mwalimu wa timu ya Lulu Soccer Academy. Tumefarajika sana kupata huu msaada kwa sababu vifaa kwa nchi yetu hapa ni shida sana. Kwa hiyo msaada tulioupata tutakuwa tumepata motisha kubwa. Hapa ni kitovu cha soka la wanawake toka mpira wa wanawake unaanza. Kwa hiyo vitu kama hivyo labda kwa mtu akiwa mgeni atakuwa anashangaa, lakini sisi wenyewe tunajua hapa ndio kisima cha soka la wanawake. Hata Sayari ilianzia hapa, ikaja Tanzanite ikaanzia hapa, alafu ikaja Lulu ambayo ndio hii hapa sasa hivi. Na soka la wanawake limeanzia hapa. Kwa hiyo hapa ni kisiwa. Hata wakiondoka wachezaji wangapi hapa tuna uwezo wa kutafuta vipaji, tuna uzoefu wa kutafuta vipaji na kuvilea na kusumbua timu yoyote.
Naitwa Sofia Azizi Simba. Si tumefurahi kiukweli kwa msaada wao waliotuletea, maana wanatupa motisha, hata wenzetu wanavyotuona hivi tumevaa, nao wanapata motisha ya kuja mazoezini. Maana tunafanya mazoezi kwa nguvu zetu zote. Mungu atakapotujalia, utakaobahatika kuchaguliwa tutachaguliwa, tutaenda. Unajua nini? Kwa sisi hapa kila mtu ana kipaji chake. Sawa, tunazidiana uwezo, kuna wengine wanaoanza, kuna wengine wapo hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe watu wataangalia, watakaona amemvutia, basi tunakubaliana nalo kwa sababu mpira ni mapambano. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba tu waje tu mazoezini, kama hivyo fursa inavyotokea, huwezi jua baadaye maisha yanaweza kaendeshwa kwa mpira vile vile.
Pamoja na vifaa ilivyotoa, timu ya wanawake FC Twente inapanga kufanya ziara ya kimichezo hapa nchini ili kucheza mechi kadhaa za kirafiki, huku makocha wake wakitarajiwa kutoa mafunzo ya soka kwa wanawake. Timu ya wanawake FC Twente inayoshiriki ligi daraja la kwanza ya Uholanzi inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 30 nyuma ya vinara wa ligi hiyo timu ya wanawake ya PSV inayoongoza ikiwa na alama 34. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.